Vanny Boy Chui. Hapa ndio Decca, chuo kikubwa kabisa. Karibu mkuu wa chuo ndugu George Mgusi, makamu mkuu wa chuo ndugu Dr. Adrian George na afisa uhusiano na utumishi ndugu Frank Bangimoto, na waandishi wa habari na wageni waalikwa. Leo katika tarehe 15 mwezi wa 11 2023 tumewaalika na tumewaita waandishi wa habari Chuo cha Afya Decca kuwatangazia umma kuhusu maadhimisho ya miaka 10 ya Decca inayoambatana na mahafali ya 7 ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca itakayofanyika tarehe 15 mwezi wa 12 2023. Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Decca ni chuo binafsi chenye usajili namba LEG HAS 142 kwa kampasi ya mjini na usajili LEG HAS namba 183 kwa kampasi ya Nala. Chuo hichi kimeanzishwa miaka 10 iliyopita. Hivyo mwaka huu ni mwaka adhimu kabisa na mwaka wa furaha kwetu kusherehekea miaka 10 ya uwepo wa Decca. Decca ni taasisi inayojishughulisha na shughuli mbalimbali. Ni vizuri nikawaambia, msije mkapita sehemu mkasikia Decca mkashangaa. Decca inaendesha na kusimamia hospitali. Iko hospitali pale barabara ya 11, barabara ya 10 Dodoma mjini, inaitwa Decca Polyclinic. Lakini iko hospitali nyingine iko area A inaitwa Matovola Decca Medic Center. Na hivi karibuni mwezi huu wa 9 tumezindua hospitali nyingine ipo Makoka, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kama haitoshi, Decca tunaendesha na kusimamia maduka ya madawa. Yako maduka takribani 4 au 3 yako pale Dodoma mjini karibu kabisa na Decca kampasi ya mjini. Hivyo basi, kwa maana hiyo, katika mwingiliano huo wa shughuli za kijamii, ndio maana leo tumeona kwamba sasa kama Decca inaweza kuwa imefanya vitu vikubwa kiasi hichi, kwa maana kumiliki hospitali, kumiliki maduka ya dawa, lakini pia inamiliki chuo kikubwa cha afya na sayansi shirikishi Decca, kampasi zote mbili, kampasi ya mjini na kampasi ya Nala, yenye wanafunzi takriban 3,000 na wanafunzi 4994 ambao wamesoma na kumaliza katika chuo hichi tangu kuanza kwake, na wengine wapo katika taasisi za serikali, hospitali, vituo vya afya, taasisi binafsi, lakini wengine bado wanaendelea kusoma elimu ya juu. Mnafahamu sisi tunatoa elimu ya diploma, lakini hivi karibuni tuna mpango wa kuanzisha elimu ya shahada katika kozi za afya. Lakini kwa sasa hivi tunatoa kozi za diploma kwa maana ya kozi za utabibu, uuguzi na ukunga, ufamasia, maabara, social work kwa maana ya ustawi wa jamii, na tumeongeza mwaka jana tumeongeza kozi ya wasaidizi wa maabara. Hivyo mnajaribu kuona kwamba chuo hichi ni kikubwa kwa kiasi gani. Lakini pamoja na kutambua wanachuo ambao wamesoma chuoni kwetu, katika muongo huu mmoja chuo hichi kimeweza kuwa na wafanyakazi wamepita hapa kwa wakati fulani. Zaidi ya wafanyakazi 400 wamepita hapa tangu kuanza kwa chuo hichi, lakini kwa sasa hivi tuna wafanyakazi 250 wapo hapa chuoni wanachapa kazi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwa maana hiyo tumeona kwamba tufanye tukio hili kubwa la kuadhimisha miaka 10 ya uwepo wa Decca sambamba na mahafali, lakini tualike ugeni mzito na msanii wetu wa kimataifa mashuhuri kabisa, hivi juzi ametajwa katika tuzo za Grammy. Hongera sana. Msanii wetu Rayvanny Vanny Boy Chui Atakuwepo siku hiyo ya mahafali katika kutoa burudani na kutumbuiza. Kwa hiyo leo tumemuita hapa ili aweze kuongea na waandishi wa habari, azungumzie tukio hilo na atalizungumzia hapo baadaye. Kwa sisi la kwetu lilikuwa hilo. Sambamba na yote niliyozungumza, ningependa kutoa shukrani za dhati kwa watu wa karibu ambao tumefanya nao kazi tangu kuanza kwa DECA, Wizara ya Elimu na kushirikiana na NACTVET, au ndio walezi wetu, lakini Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo, Jinsia na watu wenye makundi maalum, shirika la CCT, wao wametupa ushirikiano wa kutosha katika kipindi chote cha miaka 10, wakuu wa shule na watu mbalimbali na jamii kwa ujumla inayotuzunguka. Tunawapongeza sana na tunawashukuru sana kwa ushirikiano mliotupatia, na hivi leo na sisi tunawapa shukrani zetu kwa kufanya sherehe kubwa na shughuli kubwa. Ninapenda kushukuru. Taarifa hii imetolewa na Nicolaus Lwena, afisa habari na mahusiano ya umma, Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi DECA.
Sana kwa uwepo wenu. Mimi naitwa Dr. Adriano George ambaye ni makamu mkuu wa chuo taaluma, utafiti pamoja na uelekezi hapa DECA. Kama ambavyo mmesikia, tutakuwa na tukio kubwa ambalo ni mahafali ya 7 yakiambatana na miaka 10 ya kuwepo kwa chuo cha DECA. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kwanza tunaishukuru serikali na rais wetu Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kuweka mazingira ya uwekezaji. Kama ambavyo mmesikia, hiki chuo ni cha binafsi na ni cha Watanzania, na kama waandishi habari mmezunguka mmeona investment ambayo imefanyika, na unaweza ukashangaa kwa nini hao watu wanajaribu kusherekea kwa nguvu hii wakati chuo hiki kinaanza kilikuwa kina wanafunzi 64 tu wa kozi zote. Kwa hiyo kuna darasa lilikuwa na wanafunzi 4, unawafundisha miaka 3. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo safari ambayo inakwenda, na leo kuna wanafunzi zaidi ya 3000 kwa campus zote mbili. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tushukuru, na kwa sababu ya mazingira haya ya uwekezaji, kwa kweli tunatamani rais wetu aendelee kuboresha mazingira hayo na kuongeza ushirikiano na sekta binafsi kupitia sera ya Public Private Partnership ambayo itatuwezesha sasa mchango wetu kuwa ambao tunakuwa tunautoa bila maumivu makubwa. Kwa hiyo niombe serikali yetu iendelee kuwa na sisi na ituamini, na tutafanya vizuri zaidi. Kwa sasa tunapozungumza takribani graduates 5,000 wako mtaani wanafanya kazi kwenye zahanati ambazo zinajengwa na rais wetu, vituo vya afya ambavyo vinajengwa na rais wetu. Kwa hiyo sio jambo dogo hata kidogo. Na thimu yetu ya anniversary hii ya miaka 10 ni tunasema a decade of excellence and lifetime impact. Maana yake miaka 10 ya ubora na athari chanya ambayo itadumu maisha yote. Hao vijana ambao mnawaona wanashangilia wanatoka kidato cha 4. Kidato cha 4 hakuna professional yoyote hapo. Kwa miaka 2 au 3 akitoka hapa, ukija umezimia unaweza ukafufuka. Sasa sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Na niwaambie tu waandishi wa habari, kwa vyuo vya afya vya kati Tanzania ukizungumza, miongoni mwa vyuo bora ni DECA. Tunashirikiana na Wizara ya Afya kuandaa miongozo na kuitekeleza. Tunashirikiana na Wizara ya Elimu kupitia NACTVET na mabaraza ya famasia, mabaraza ya uuguzi, mabaraza ya madaktari, ustawi wa jamii. Tuna wadau wengi ambao wote tunashirikiana nao kuhakikisha tunatoa product yenye ubora. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku hiyo ya tarehe 15 mwezi wa 12 Tutakuwa na ugeni mzito sana kwenye mahafali hayo. Tuwakaribishe wakazi wa Dodoma, wanafunzi wetu ambao walikwishawahi kusoma hapa, wageni mbalimbali ambao tumewaalika na waandishi wa habari tunawakaribisha sana ili yale ambayo tunayafanya na ile sherehe tusherekee pamoja. Karibuni sana na niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.